Afya jamii. Nimefanya kazi pia ya kukagua mpango wa serikali, azma ya serikali, nia ya serikali ya kuwa na hospitali maalum kwa magonjwa ya mlipuko katika mkoa wetu wa Kagera. Naomba nikuhakikishie kwamba baada ya kukagua leo, nimekagua maeneo yote mawili, nimejithibitishia yapo. Kwa hiyo kubwa ninaloondoka nalo ni kwenda kuendeleza mazungumzo na wadau ambao wamekubaliana kushirikiana na serikali yetu kuhakikisha tunaipata hospitali hiyo hapa kwenye mkoa wetu wa Kagera. Kwa hiyo jambo hilo ni jambo jingine la msingi tutakwenda kulifanyia kazi ili tuweze kuhakikisha, wote ni mashahidi, tuhakikishe kwamba kwenye mkoa huu tokana na mabadiliko ya tabia nchi, mienendo ya mabadiliko ya hali ya hewa, lakini tumeendelea kupakana na nchi kadha wa kadha, na mmekuwa ni mashahidi, milipuko ya magonjwa imekuwa ikiendelea kujitokeza mara kadha wa kadha, kama sio kwetu, kwa majirani, kwa namna moja ama nyingine. Tuna kila namna na sababu ya kuwa na hospitali, lakini na kituo kikubwa cha utafiti ili kuweza kuwalinda Watanzania kama sio wananchi wa mkoa huu. Kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku hii ya leo, lakini tunamshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uongozi wake madhubuti, maono na maelekezo yake ambayo amekuwa akiyatoa mara kwa mara kuhakikisha sekta hii ya afya inakuwa, lakini sekta hii ya afya inaendelea kuwa imara, lakini sekta hii ya afya inatoa huduma stahiki kwa Watanzania wote. Mimi na ofisi ya Rais TAMISEMI ni mapacha katika utoaji wa huduma za afya kwa wananchi kuanzia afya msingi mpaka kwenye maeneo ya utoaji wa huduma za afya kwenye ngazi ya rufaa huko kwenye taifa. Lakini tumeendelea kuchukua hatua madhubuti kabisa katika kutekeleza mikakati ya kuimarisha huduma na afua nyingine zinazoweza kuimarisha afya kwa Watanzania, ikiwemo huduma za chanjo ili kuhakikisha afya kwenye ngazi ya jamii inaimarika.